Habari gani ndugu mtazamaji wa Koboy TV Online? Hii hapa ni Koboy TV Online na kama hujasubscribe, please tunakuomba subscribe. Siku kama leo hapa tumewaletea moja kati ya wakaka zetu walikuwa hapa katika hii party. So yeye ndo atatuambia kama ilikuwa party ya namna gani na mambo kama na hayo. Ya hivi blaza, mambo ni aje? Na msamani kwa kuita blaza, maana sijui kama umeshakuwa baba ama vipi, utanisemea kwa hilo.
Oh, hakuna shida kuniita brother, lakini mimi ni baba tayari ya sababu na mke tayari.
Ya. Ya, ila sorry kwa kuita blaza.
Hakuna shida.
Ya, hivi kwa sio kufahamu angetamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Dieudonné. Naitwa Dieudonné, yes.
Unaitwa Dieudonné. Ya, na hivi tungetamani kujua kuwa hapa kulikuwa kitu gani, maana tunaona watu wengi, ila na sisi tumekuja kabisa kuja kurekodi baadhi ya matukio kaza wa kaza, ila hatukujua kama kulikuwa kitu gani hasa. Ongeza kutufafanulia vizuri vitu kama na hivyo yani.
Ya, hapa tukio ambalo limekuwa hapa, tumekuwa na engagement ya ndugu yetu Daniel, rafiki yetu tena sana, ambaye tumekuya juu ya kushirikiana juu ya engagement ambako walikuja ni kuonesha familia zote kwa familia yake na ya mwanamke kuhakikisha ya kwamba wanatarajia kuoana.
Ya.
Hii ilikuwa ni engagement tu yani.
Yo, so na hivi ndoa itakuwa siku gani ama harusi yenyewe itakuwa siku gani? Tungetamani kujua
Kwa hivi tujakuwa na tarehe kamili ya sherehe, lakini tunatarajia hapa karibuni, sio mbali.
hivi karibuni. So hivi tungetamani kujua kuwa vitu kama na hivi ama tuseme tukio kama na hili limewagharimu shilingi ngapi nyinyi kama familia ama nyinyi kama marafiki?
Yani ni kujitoa, ni kujiandaa kabisa kabisa, kwa sababu vitu ambavyo unaona ni yani kuna vya kawaida, lakini kuna vingine vinaongezeka juu, yani unaona, yani ni pesa kiasi, yani hatuongeake haraka haraka kiasi ya pesa, lakini imechukua kweli pesa ya kutosha kabisa.
Ya, za kutosha yani. Sasa ili tukio kama na yani tuseme ili tukio la leo yani tuseme mumeandaa zaidi ya siku ngapi ama zaidi ya muda gani yani?
Hii tukio tumeandaa karibia mwaka mzima. Mwaka mzima tunaandaa.
Yani tuseme siku ya harusi itakuwa hatari sana ese.
Sikisi umeona tu, hii ni maandalizi harusi alafu inakuja.
Ya, nimeona.
Wewe peke unaona upepo tu.
Na hivi unaweza naona upepo kabisa. Na hivi unaweza kuambia kitu gani wale wavulana ambao wataki kuoa kuchukua wake kama ilivyofanya mwenzao hapa?
Hapana, naweza kuwasisitiza kwamba wangejitahidi pia nao wafanye vitu kama hivi, kwa sababu inapea heshima sana na ni ya lazima sana. Ndio.
Ya, he bwana, kwa wote vijana ambao mjachukua bibi ama mjatia mke ndani, mmepewa shauri hapa na baba yetu. Hivyo ni baba nani?
Mimi ni Baba Plamedi.
Ya, mmepewa ushauri hapa na baba Plamedi kuwa mchukue chombo mweke ndani bwana, litapendeza sana. He bwana, hii hapa ni Koboy TV Online, tulikuwa na baba yetu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Baba Plamedi. Ya, na naona siku kama leo ako busy sana, kwa hiyo tutakutana next time. Ila asante kwa muda wako blaza.
Haya, asante, hakuna shida.
Ya, thank you.
Unaona.